Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka hospitali ya rufaa ya Benjamini Mkapa iliyopo Dodoma kuharakisha upanuzi wa vyumba na milango katika hospitali hiyo ili mashine za uchunguzi ziweze kuingizwa na kufungwa kwa lengo lililokusudiwa kutoa huduma ya tiba. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo alipotembelea hospitali ya rufaa ya Benjamini Mkapa katika Chuo Kikuu cha Dodoma, lengo likiwa ni kujionea kazi ya ujenzi na maandalizi ya vyumba vya kufungia mashine za uchunguzi za MRI na CT scan. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa kamili.
Kusogeza huduma za afya kwa wananchi, serikali imeendelea kuviimarisha vituo vya afya kote nchini kwa kupeleka madaktari na dawa, huku hospitali kubwa zenye uwezo mkubwa na mashine za kisasa za kiuchunguzi kwa magonjwa ya binadamu zikiwa zinaongezeka nchini. Katika hospitali ya rufaa ya Benjamini Mkapa iliyoko Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezuru hospitalini hapa na kujionea maendeleo na kutoa maelekezo.
Jengo hili lilipojengwa ilikuwa kwamba mashine zile zingeweza kuingia kwa urahisi. Sasa hivi nimeona maeneo mengi mashine ziko nje. Baada ya kuwa tumefanya maboresho makubwa, tumenunua mitambo yenye uwezo mkubwa, lakini pia hata size zake zimebadilika. Kwa hiyo iko kazi inataka ianze tena ya kudemolish kama mmeona, kupanua milango ili mashine zile ziingie, kubadilisha ukubwa wa vyumba, lakini pia na uimara wa chumba chenyewe kuweza kukaa mtambo ambao unaweza kuendesha chunguzi mbalimbali.
Pili, Waziri Mkuu Majaliwa anasema kusudi la serikali la kuwekeza katika huduma za afya ni kuondoa gharama kubwa ya matibabu nje ya nchi.
Wakati wote serikali imekuwa ikigharamia kuwapeleka Watanzania nje ya nchi. Sasa jambo hili sasa tumefikia hatua kwamba tutafuta gharama za kupeleka Watanzania nje kwa matibabu ya figo na moyo. Matibabu ya moyo sasa tumefikia hatua mzuri. Mpaka leo inapozungumza tayari taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete imeanza kutoa tiba ya moyo. Operation zote zinaendeshwa nchini. Sasa tunataka pia na figo, matibabu yote hata kubadilisha figo yafanywe ndani ya nchi na inawezekana.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema serikali imeazimia kila Mtanzania kuwa na kadi ya bima.
Tunakoelekea, changamoto hizi za gharama, mimi sina, mimi ninacho, zitakwisha kwa sababu tunaenda kuanzisha mfumo wa bima ya afya kwa wote kwa lazima. Nafikiri mwezi wa 9 mtaona tunawasilisha sheria bungeni ambayo inaenda kutengeneza mfumo wa kuchangia huduma za afya kabla hujatibiwa, ambayo itakuwa ni wa lazima kwa kila mtu.
Naye mkuu wa hospitali ya Benjamini Mkapa, Profesa Inori Peter Gesase, anatoa angalizo kuhusu kukatika katika kwa umeme na hatari ya kuua mashine za uchunguzi.
Vifaa vinavyofungwa hapa ni vikubwa, vinahitaji umeme usikatike. Mashine kama MRI, umeme ukikatika ina maana unaiua na hutakaa uipate tena. Maana inatakiwa ipate umeme ili kusudi uweze kupozwa na ili iendelee kufanya kazi. Sasa mimi nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujio wake hapa kwa kweli umetupa faraja na umetusaidia sana, maana ametuahidi kwamba TANESCO atazungumza na serikali itazungumza na TANESCO ili tujengee line moja kwa moja yetu peke yetu kuja hapa hospitalini.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.